Naam, asante sana. Ndo kisa hicho, Amina Rashid anajiamini. Niko na jopo langu hapa kwenye Kimasomaso, nafikiri tuwataje hapa. Mkono wangu wa kushoto hapa kwanza kabisa ni Irene Kendi. Irene Kendi ukipenda mama yao, huyu ni mwanaharakati wa haki za wanawake ama kina mama, kiongozi wa zama wa wanafunzi chuoni Nairobi SONU, na alikuwa ndiye kiongozi wa kwanza wa kike SONU pale. Ni mwanzilishi wa muungano wa viongozi wa vyuo vya kike Kufusla. Hey, Kufusla, sawa. Ni mratibu wa mipango KOTU Kenya, yuko kule na brother Francis Atwoli. Dan Mgera, mshauri nasaha na Mulumbi, ni mwanzilishi na vilevile msimamizi wa chuo cha The African Center for Public Speaking. Dan Mgera huyo unamwona kwenye kiwambo chako. Alafu wa mwisho kabisa ni Kadzo Ndundhi. Tazama ulimi wangu. Kadzo Ndundhi huyu ni kungwi. Kungwi Kiswahili ni mtu aliye na utaalamu wa mafunzo ya chumba cha ndani na vile vile ndoa. Atakuwa anatuelezea kama huyu mtoto msichana yule wa miaka 22 ako sawa ama anabahatisha. Mshauri wa ndoa kwa zaidi ya miaka 10 na vile vile anaamini kwamba mafunzo ya ndoa hudumisha ndoa. Karibuni sana kwenye Kimasomaso.
Asante sana.
Nashukuru Lofty.
Nyi wawili mtopata mkono wangu.
Shukrani.
Dan.
Mimi nitakusalimia kwenye oxygen.
Asante sana. Kendi, kisa kile
Ya, naam. Kwanza yule msichana ni mdogo sana katika umri, miaka 22. Yeye anashauri kina mama na kina dada jinsi ya ndoa. Tuna upungufu wa madaktari, tuna upungufu wa watu ambao unaona tuna upungufu wa madaktari. Yeye angekuwa chuo kikuu akisomea shahada udaktari, ajue kutibu wagonjwa, lakini ukiangalia umri wake ni mdogo sana. Kuwa anashauri wa mama jinsi ya kuwaridhisha waume.
waume.
Kwangu mimi nasikitika kwa sababu mimi ni advocate wa usawa wa jinsia. Kwa hivyo yule mwanadada ni mdogo wa umri, angekuwa chuo kikuu.
Lakini hajanyimwa haki yoyote. Kwani usawa umekosekana wapi pale? Ndio shahada yake ile.
Wanadada warudi shule wasome. Tunataka wanawake ambao ni viongozi, ambao ni walimu, ambao ni madaktari, na katika taaluma zozote zile ndio tusongeshe uchumi wa nchi. Ndoa itakuja, na ikija umri utakapofika utafunzwa. Kungu yuko hapa. Kungu atatufunza sisi kama tuko na shahada yetu na tuko na uongozi.
Na Mkadzo, kisa kile,
Naam. Nakiona. Shukrani sana.
kisa wakiona mtazamo wake na wako je?
Nakiona. Mimi sijampinga, lakini nitamkana kwa umbali. Kwa sababu katika sisi wanadamu kila kitu kina wakati wake. Pengine yule anayapata yale mafunzo Jumamosi, lakini Jumatatu mpaka Ijumaa yuenda shule. Sasa yule nyanyake, kuna yale ya mwalimu, kuna yale ya nyanyake na kuna yale ya mchungaji kanisani. Kwa hivyo vile visa vile si ati kwamba ama zile elimu zile pia twazitaka sisi kama wanawake na sisi kama wangoja jamii baadaye.
Naam.
Kwa hivyo sijamuonea kwa ubaya, ila nasema kuwa kila kitu akipe wakati wake. Elimu aipe wakati wake, na yale mambo ya nyanyake ayape wakati wake, na msingi wa kidini pia aupe wakati wake.
Dan.
Elimu bwana iko mara nyingi Lofty. Shaona bwana. Yule msichana si kwamba hujaambiwa hajaelimika, labda amesoma akamaliza form 4. Maana anasema alianza akiwa na miaka 19.
Irene Kendi anasema haoni kama anakaa yuko chuo.
Tuachane, kila mtu akaenda university. Unajua tuna shida, tumepumbazwa, kila mtu lazima awe daktari, kila mtu awe lawyer, kila mtu awe engineer. Kuna kazi nyingi tu kama ile.
Kama ile. Ile ni kazi ile, manake wanalipisha wale.
Unaona kwa nini Wahindi bado maduka yao yanaendelea mpaka sasa hivi?
Naam.
Maana walifunza watoto wao kukaa kwenye yale maduka, watoto wakachukua, wakafundisha wajukuu, na ndio maana biashara zao zinaendelea. Yule amefunzwa ile biashara ya nyumbani, nyanyake amemfunza, mimi sioni ubaya wowote, maana ni mambo ya kuelimishana juu ya jamii. Na ukielewa ile jamii, kama umesomea anthropology, uelewe jamii ya Wadigo na jinsi wanavyoishi, basi utakubaliana na swala lile la kwamba hata msichana mdogo akianza kufunzwa jinsi ya kufunza, maanake wanaolewa kwanza mapema, wanashikililia sana maswala ya ndoa, na hata kama yule msichana hajaolewa amechukua ile kazi ambayo nyanyake na mamake wamekuwa wakifanya, na ni kitu ambacho amekiona, ana urahisi mkubwa, na pale pale anapata pato kwa urahisi mkubwa, badala ya kwenda kujiingiza katika shughuli zingine ambazo pengine yeye ana ujuzi nazo.
Na mtindo ule.
Kwa hivyo sioni kama kuna makosa yoyote
Nafikiri Dan umezungumza vizuri. Mmoja akasema labda hiyo ni mila na tamaduni imepitwa na wakati.
kabisa.
Siwezi sema mila na tamaduni zimepitwa na wakati, Lakini lazima tuwe pia tusonge na wakati. Tuko 21st century Lofty.
Naam.
Yule mwanadada ukimwangalia pale umri wake huo mdogo, kama vile alivyosema, kuna taaluma, kuna utamaduni na lazima tusonge na wakati. Mie wakati wa sasa lazima kina dada warudi shule. Nikimwangalia dada pale akai mtu ameenda shule. Na kazi, kuna kitu inaitwa passion. Yeye labda passion yake ni kufunza wasichana kutunza ndume.
Unaona pale anafaa kuwa labda kwa mtazamo wako hajafika kiwango gani cha masomo?
Yule mwanadada ukimwangalia hata pale chuo cha upili kidato cha 4 hivi hajafika. Na ni maoni yangu na mtazamo wangu.
Na mtazamo wako.
Kwa nini unaona hivyo?
Lakini hata hivyo, wacha nimalizie. Lakini hata hivyo kuna watu tunaita vioo vya jamii. Yule ni msichana mdogo. Kuna wale wasichana wadogo ambao kuna watu tunaita role models. Kuna wasichana wadogo wanaangalia kama mimi ama role model. Vile vitu ambavyo nafanya, kuna wasichana wengi sana wanachungulia, wanaangalia. Wanatamani. Kwa hivyo kuna wale wasichana wadogo wa miaka 15, miaka 10 watatamani kuwa kama yeye.
Wanatamani kuwa kama yeye.
Badala ya kurudi shule ama hata akiwa darasani, yeye anaanza kufikiri yule mrembo twamuita nani? Yule msichana wetu Amina.
Yule anaitwa Amina yule. Amina Rashid.
Kuna wasichana miaka 10, miaka 15. Utasema kama Amina Rashid anatengeneza pesa katika kufunza wasichana ukungu na pia ni msichana mdogo, basi hata mimi vitabu havina maana. Kwa hivyo pia kwa role modeling ameteleza kidogo tukiangalia wasichana wetu.
Naam. Na wacha mlete Kadzo mtaalamu. Yale mafunzo muhimu wake ni upi haswa, yana msaada gani katika ndoa za kileo?
Yana msaada mzuri, lakini yana wakati wake. Kuna wakati utafika yale mambo utayafunzwa na yatakuwa yamekukubali haswa kuyafunza. Kama umeshasoma, umehitimu, sasa wafanya kazi yako, sasa wasema kuanzia hapa naenda wapi? Unaona? Sasa hata ukirudi kule kwa nyanyako useme nyanya ninapata mtu fulani, yule nyanya sasa atakuanzia yale mambo. Sikatai mila na desturi nazifanya, lakini tuipe kwanza elimu kipaumbele.
Naam.
Tukiipa ile elimu kipaumbele, haya mengine atakuja baadaye, tutakuwa vizuri. Sasa yule mwana mdogo yuanza kiteteta, tayari ashaingizwa katika bumbuwazi.
Kungwi.
Haniambie yule ameharibika hakuharibika.
Manake anaelewa unyagoni kabisa yule.
Ehe, sasa yule hatasoma, manake akiingia darasani yuafikiria kule nyanyangu jioni nenda lisakata. Makosa. Kila kitu nasema kina wakati wa. Tuwafundisheni kwanza watoto elimu, kisha haya mengine yatarudi baadaye.
Naam, turudi sasa umuhimu wa yale mambo kwa watu wazima.
Yale
Katika watu, umuhimu wake ni upi? Manake wewe huwa unawafunza. Unawapeleka sijui mwezi mmoja, miezi mitatu huko ndani unawaficha, unawafunza.
mambo yana shukrani. Yale mambo yana umuhimu ndugu yangu. Usione sisi twatembea barabarani mtu amvaa skati na blouse ukafikiria yuko. Hayuko, maana hajayapata bado.
Kuna wale hawapo.
Na nitakwambia hawako maana hawajayapata.
Mabinti.
Ndio maana nakwambia yana umuhimu haswa.
Wansoma sana lakini hawana elimu ile, elimu hawana.
Wansoma lakini hawana elimu ya chumba cha mafunzo.
Tunaenda kwa makungu.
Kendi, naona yule jamaa anakulenga wewe.
Wapashe, wapashe, wapashe Kadzo.
Wacha nilenge la Lofty. Haya mafunzo yana umuhimu wake, lakini pia tunadunisha wanawake.
Kadzo wapashe.
Tutafunza wanawake jinsi ya kuwaridhisha ume kwa kitanda. Nani anayefunza wale waume pia? Ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu, nisikize.
Wanaume wanafunzwa. Wanaume wanafunzwa.
Yale mafunzo ni muhimu, lakini kwa wakati wake.
Ati wanaume wanajifunza wenyewe.
Wanafunzi wanaume gani?
Wanaume wanafunzwa. Na ndio alikuwa anaja hapo.
Wanaume wako pale vindondo tu.
Ngoja nikwambie, yule mtoto alisema kitete ta, wewe ulimfundisha?
Alikuwa anaja hapo.
Si alisema mwenyewe?
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ha? Mwanamke ukimfundisha yuenda kwa nini, kama vile mtoto mdogo na mama. Akija tu ajua yule mtoto, yule mama atanitolea peremende katika handbag. Sasa mtoto ashasimamisha kichwa, manake atapata nini?
Peremende.
Sasa we mwanamke yale ushayabeba, si paka yule afundishwe we,
Wewe unamuingiza kwenye
Lakini
si ndio?
mtandao.
sipingi sharti wanawake pia wajue yale maneno. Na kama ukipata mume na unampenda na hajui utamfunza pia. Watu ni kufunza, ni kufunzana.
Kufunzana.
Ndio maana nakwambia ukitoka hapa kwangu utakwenda kumfunza.
Kwa hivyo atoke na wewe kutoka hapa studioni akufuate.
Nikimwambia sisemi anifuate, lakini akili kichwani mwake.
Angalia.
Sasa
Angalia Lofty.
Kidogo tu.
akitoka hapa kwangu ni lazima atakwenda kufanya vile vile nilivyomwambia, na yule mume hatakuwa na tashwishi.
Ata respond.
Ni lazima ataheshimu, manake atajua mke wangu huyu ndiye mke.
Kendi, unasema wewe unasukuma zaidi uongozi na usawa wa jinsia. Unasema kufunzwa mambo ya chumba cha ndani hayaleti usawa na yatamfanyia mwanamke abaki tu pale kuelewa pale. Ama shida yako ni nini?
Sina shida, lakini nataka kama waenda kumfunza mke yale maneno, muite na bwanake, utanifunza, na kama sina nitaenda kulala na nani, nitaenda kusakata ile ngoma na nani, niite mie na mchumbangu. Tufunze sisi wangapi? Sisi wawili. Ambwe pia
Au mambo ya kike Lofty hawezi.
Sikiza, kutoka katika jamii ya Mwafrika.
Ubabe ndume.
Unajua siku hizi huu uzungu umetupumbaza Lofty.
Yanishangaza mimi.
Naona huu uzungu umetupumbaza.
Naam.
Unaona toka zamani kulikuwa na washauri na saha katika jamii.
Naam.
Walikuwa ni wazee wanakaa chini na vijana na vijana wanafunzwa. Na wamama nao wanakaa chini na wasichana, wasichana wanafunzwa. Shida ya kupigania usawa wa jinsia umetufanya tumekuwa wapumbavu mpaka unataka ni kama unataka kugeuza jinsia.
Naam.
Huwezi kuwa mwanamume kwa sababu watu unataka usawa wa jinsia, utabaki kuwa mwanamke na majukumu ya uke.
Naam.
Sasa haswa ukiangalia, mimi kama mshauri sana ninavyoangalia majukumu haya ambao watu walikuwa wanapatiwa kufunzwa pengine mambo ya unyago, kitu ambacho kilikuwa kinamfanya, ilikuwa si mambo tu ya kufundishwa mambo ya ngono, kulikuwa na mambo mengi tu unafundishwa kama mwanamke jinsi ya kuchukua ya kutengeneza nyumba yako. Haya yalikuwa yanasimamisha mambo matatu. Moja, inakupa hekima ya kabla uingie katika ndoa. Na kupatia hekima kama mwanamke jinsi gani ya kuingia katika ndoa na hekima, maana umesikia kutoka kwa kungwi, umesikia kutoka kwa nyanya.
Wavyele.
Pili, yanakufanya wewe unaingia katika ndoa na kuelewa yale majukumu yaliyoko katika ndoa. Wasichana wengi wa siku hizi na vijana wengi wanajifanya wajanja tu, wamesoma, lakini ndoa hawajakwenda kuisomea. Hakuna degree ya ndoa. Ndio hawa wa mama na wazee walikuwa wanakaa chini na vijana na nini kufundisha watu jua majukumu ya kuingia katika ndoa.
Masters, unajua Amina ana shahada yule.
Alafu tatu inakupatia wewe unaingia katika ndoa kudumu.
Naam.
Watu wengi siku hizi katika masuala mengi wanaingia katika ndoa si kudumu. Ukifanywa kosa kidogo, hakuna jinsi gani watu wanatafuta suluhisho kwa ushauri na saa ama kupitia kwa wazee. Mtu yataka atoroke tayari. Oh bwanangu hivi hivi, oh bibi yangu, mtu yataka atoroke. Kwa sababu gani? Hakufunzwa jinsi gani ya kuvumilia na kudumu katika ile ndoa.
Naam.
Kwa hivyo haya masuala ni muhimu sana, lakini sasa Waafrika wameanza kuyaacha hadi sasa katika hali ya kujaribu kuwa wazungu, tunaacha yale maadili ambayo walikuwa wanafanya ndoa za Waafrika zinadumu.
Lakini kubwa kabisa utakubaliana nami Kungwi, Kadzo, kwamba pale huwa kipaumbele huwa ni tendo la ndoa wanaofundishwa. Ukiangalia jinsi alivyokuwa anasakata kiuno, anaanguka chini, ile kucheza mguu mbele mguu nyuma, yaani inaonyesha kwamba anaandaliwa kwamba hata akiingia pale nyumbani hakuna uchovu, hakuna nini, atakuwa yuko sawa.
Naam.
Hivi kwamba ni tendo la ndoa peke yake ndio hudumisha ndoa?
Si tendo la ndoa peke yake. Tendo la ndoa liko na heshima iko, na kuvumiliana na kuaminiana, na zaidi ya yote kupendana. Manake ikiwa mimi sikupendi, hata tukalala kitanda kimoja cha 6x6, tena hapo hakuna upendo. Sasa ni ile tu wameingia katika chumba wamelala, lakini kule ndani kinachopita kule ndani hakuna kijuae isipokuwa dari atasimulia. Lakini ikiwa tumependana na tuvumiliane, na kwanza kabisa ni kama kutaka kuogelea, mpaka uyavulie nguo ndio ingie ndani ya maji uogelee. Na huyu mume vile anavyokutongoza pale mwanzo, ndugu zangu, huwa hujamjua mpaka kuoe ukae naye ndio umjue tabia zake, wamjulia ndani.
Naam. Kweli. Wamjulia ndani.
Lakini pale kukutongoza aweza kukupeleka hata blue room. Lakini ukija ukiolewa sasa, ukiangalia hilo jiko unalopikia, lakini kwa kuwa yule mume ndio ulompenda, basi shikilia hapo hapo, manake utawabadilisha, utajaza lori.
Mtazamaji, Blue Room ni hoteli moja kule Mombasa tu kama Hilton. Iwapo hujui anazungumzia nini Kadzo, ni mtoka pwani, kwa hivyo atatoa mifano ya pwani. Wasemaje Kendi?
Mimi nasema hivi, nakubaliana na wenzangu, lakini hivyo tutaishi kufunza wasichana kusakata viuno na kukunja miguu ndio wasichoke pale kitandani. Bwana ako pale ana hustle. Kwa mfano bwana ako kwa mjengo, si ndio?
Naam.
Ameenda kuhustle ampate chakula ya kula. Wewe na uko pale na kinakungo na kufunza kusakata miguu. Bwana atakuja amechoka. Atakuja amechoka, aseme leo sijisikii nimechoka bibi yangu. Ukipiga kelele atakwambia lazima tulipe kodi ya nyumba, tununue chakula, tu anataka kula. Mie nasema hivi, tukifunza wasichana zile kusakata viuno na kufurahisha wanaume wetu, pia tuwafunze kukuza uchumi. Self reliance. Kwa sababu mimi nasema katika ndoa lazima kuwe na usawa. Mume akileta unga, mie kama bibi lete kitoweo. Jioni sasa kama ni yale mafunzo, wewe nenda mie nikafunzwe. Kwa sababu pia umaskini umechangia uvunjikaji wa ndoa. Ukweli ama uongo Kadzo?
Ni kweli.
Rafiki yangu, ni ukweli ama uongo?
Hatujakata.
Umaskini. Unapata mume jioni amechoka, yeye ameshida kwa mjengo, mwingine amevuruta mkokoteni, mwingine ni dereva, boss ameleta kisirani mwasumbuana. Nawe wewe na umetoka mafunzoni ya kusakata ngoma na kuzungushia mwanaume Bwana iko
Wewe umetoka mafunzoni.
Lakini
sawa, lakini pia tufunze wasichana.
Unajua kitu unachokosea Kendi.
ngoja nikwambie Kendi.
Naam.
Nakwambia kila kitu kina wakati wake.
Wakati wake
Nikiangalia haswa nikipeana mifano ya kule kwetu Bamba. Mume hana kazi, mume hana kazi, mke hana kazi.
Kilifi County kule.
wanaishi
Lakini atakwenda lima yule mume aje na mfuko mdogo wa kilo 1 na ana watoto 6 7. Yule mke hakupata mboga lakini ampata lile kanju. Ile tunda la Basi yule mke ataridhika na ile kidogo alopata, atasonga ile sima na watashikilia lile bibo, watachocha wakila.
Bibo lile tunda la mkorosho.
wataomba Mungu kwamba kesho mambo yatakuwa sawa.
Lakini wanapendana. Unajua kitu kingine, hebu tuambia nini?
Naam.
Kitu ni kukukubali. Ukikubali kile kitu hata yaje maji makubwa hayatakutingisha.
Utayapiga.
Kwa hivyo si ati kusema ati mimi basi nitaamka kitandani ndio huyo tayari basi nasakata kiuno. Nakwambia kila kitu kina wakati wake.
Hivyo ndio unajua Kendi anavyochukulia ati kwamba
Naam.
Huyu yaona kama sisi wa pwani basi hatuna kazi,
yani kwamba yule yani kama
Kazi
basi
ana kazi
kusakata.
kusakata kiuno, kulala, hata sisi tuna wasomi ati.
nyingine. Ni
Basi kama kuna wakati wake pia mimi niwekwe katika ile
kama vile wasikia Kendi sikiza.
Si ndio nakwambia kaa utulie tukuweke. Mbona huyu?
Ile ni kama kwenda gym. Unaona?
yeah.
Nipe mkono.
Kwani usienda kazini, ukitoka kazini uenda gym.
Basi mngesema hivyo kabla tuanze issue.
Unaona? Sasa wao waona wale
Wangesema kitambo.
Yani mpaka
waona.
Hatujasema ni jibu.
ntuweka katika kiwango cha kuwa hatujasoma. Yani twashikilia viuno, viuno mbele nyuma kwenda mbele viuno jamani.
Alafu jambo lingine
Naam, naam.
Lofty. Hata katika huo umaskini, watu kama wacheza ngoma fresh pale, mume yuaridhika, mke yuaridhika, watu waishi bwana na
Paka lile
Ule umaskini wanaosahau.
kile kile kidogo mwanangu.
nakwambia, paka lile bibo na kilo 1 ya unga ataisahau.
Waliona kama ni pizza.
Si ndio?
Lakini wewe unkuja
Hapa jambo ni mapenzi. Tuseme jambo ni mapenzi.
Naam.
Kwa sababu hata kama hakuna mapenzi, hata nisakate kivipi mume ataenda.
Ndio maana nasemaje kuanzia mwanzo.
Mume hata anilishe kivipi, mimi nitaenda.
Naam.
Tuseme ni mapenzi.
Ndio maana
Naam.
Na kama wapenda mtu Lofty, utafanya lote lile kumridhisha.
nasemaje kuanzia mwanzo.
Pia sie na hii, pia sisi hata mimi
Naam.
hawafanyi bwana, wa siku hizi hawafanyi Lofty.
kama nakupenda nitasakata mpaka mikono yote miwili, lakini kama sikupendi hata unifanyie nini nitasonga.
Sasa ulikujiani kama ulikuwa humpendi?
Haya, haya Kadzo.
Watu kosana.
Mbona hatuelewani?
Hebu tuzuie hapo hapo.
Alikujiani huyu kama hampendi.
Tutarudi kuelewana baada ya break kidogo, acha tunywe maji kidogo.
Zinavunjika, ndoa zinavunjika. Mnapatana mjuani.
Na mtazamaji, tutachukua pumziko, usicheze mbali, kimasomaso moto, tunakuja katika muda usio mrefu. Asante.